Je, Edwin Sifuna anaweza kuwa rais wa Kenya siku moja?
Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani?
Mimi ndio Sifuna. Wakenya sisi ndio Sifuna.
Na hapo ndipo jina la Edwin Sifuna linaanza kusikika tofauti, kwa sababu Sifuna si mwanasiasa wa kuja jukwaani kusoma karatasi kama mwanafunzi aliyesahau somo. Hapana, Sifuna akisimama, unasikia sauti ya mtu ambaye anajua anasimamia nini. Anaongea kwa ujasiri, kwa nguvu na kwa lugha ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kuelewa.
Honorable Chair, that the amount of money we know you send to Parliament is 420. Where is this figure of 450? Where has it disappeared to? So, Speaker, it is embarrassing, deeply embarrassing.
Oh, Sifuna, Sifuna, Sifuna. Tumaini la vijana na wazee. Sifuna, Sifuna, Sifuna. Mimi ndio Sifuna, sauti ya haki na ukweli. Sisi ndio Sifuna.
Afadhali hata tuwache tu, lakini Kasongo hatumpatii kura. Haiwezekani. Hata kama watu wameisha hii Kenya, hata kama wanaume hawako, si tukuje basi tuchukue mama mboga hapa Mkuyuni, tuweke yeye akuwe rais. Kina mama oye! Wamama mnaweza hamwezi? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani?
Na ndiyo maana sasa unasikia kila mahali watu wakisema, "Mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna." Hii si slogan ya kawaida tu, hapana. Hii ni sauti ya watu wanaosema, tumepata mtu anayethubutu kusema mambo hadharani. Wakati wanasiasa wengine wanapima upepo kabla ya kuongea, Sifuna yeye anaongea kwanza, upepo ujipange baadaye.
Mimi nimewaambia hata wakinitoa kama SG, baba hatawahi kuwa na katibu mwingine. Mimi ndio wa mwisho, mimi ndio wa mwisho, si ndio?
Na ndiyo maana vijana wengi wanamkubali, kwa sababu anaonekana kama kiongozi ambaye haogopi. Katika nchi ambayo wengi wamezoea viongozi wa kuzungusha maneno kama chapati ya harusi, Sifuna anakuja moja kwa moja. Hakuna kona kona, hakuna tutaunda kamati ya kuangalia uwezekano wa kuchunguza jambo. Hapana, yeye anakwambia wazi.
Kindiki does not scare anyone. He doesn't scare anyone because he knows. He is not the one who will come to my house to arrest me. If he tries, he knows what will happen. He will send goons in police uniform. Kuja wewe mwenyewe Kindiki. Akuje talking like that because he knows he can hide behind the police. Shame on you, Kindiki.
Na hapo ndipo watu wanaanza kusema, kama huyu angepewa nafasi kubwa zaidi, bila shaka anaweza kutikisa siasa za Kenya, kwa sababu urais si jina tu. Urais unahitaji sauti, urais unahitaji msimamo, urais unahitaji mtu anayejua kusimama mbele ya watu na kuwasha matumaini ndani yao.
Because he didn't read it, he doesn't know that it is there. What he has done to my party ODM, what he has done to my party ODM, I can speak for Baba. Baba will never forgive Ruto for what he has done to ODM.
Na ukitazama Edwin Sifuna, unaona vitu hivyo. Unaona mtu mwenye hoja, unaona mtu mwenye ujasiri, unaona mtu mwenye mvuto wa jukwaani, na muhimu zaidi, unaona mtu ambaye anaweza kugeuka kutoka kwa mwanasiasa wa kawaida na kuwa alama ya kizazi kipya. Ndiyo maana kauli ya "mimi ndiyo Sifuna" imepanda.
ODM today is unrecognizable. ODM is unrecognizable. We used to be the party that fights for the people. We used to be the ones representing the interests of the people. Can you really see the representation of the people in those dances we are being shown on TV called Linda Ground?
Kwa sababu si jina peke yake, ni hali ya kujiamini, ni ujumbe, ni kama kusema mimi si wa kunyamaza, mimi si wa kutishwa, mimi si wa kurudi nyuma. Halafu ukisikia umati ukijibu "Sisi ndio Sifuna", hapo ujue hii si tena habari ya mtu mmoja, huu umekuwa mwamko mpya.
And that is the doing of William Ruto. He has supplied resources outside party channels, outside party channels, to be able to destroy the party that is ODM. Those of us who still believe that this great institution cannot go down will continue to stand and fight.
Na unajua siasa za Kenya zilivyo. Leo watu wanacheka slogan, kesho slogan hiyo ndiyo inakuwa taa ya taifa. Leo watu wanasema, ah, huyo ni wa maneno tu. Kesho wanashangaa kwa nini umati unamfuata kila mahali. Sifuna anaweza kuwa mgombea mwenye nguvu sana, kwa sababu anajua kugusa hisia za watu, lakini pia anajua kupigana kwa hoja.
Hilo si jambo dogo. Wanasiasa wengi hawana uzoefu kama huo. Wengine wana sauti lakini hawana hoja. Wengine wana hoja lakini hawana mvuto. Lakini mtu akipata vyote viwili, hapo ndipo siasa zinabadilika. Na ndiyo maana watu wanaanza kujiuliza kwa sauti ya chini, halafu kesho watauliza kwa sauti ya juu. Je, Edwin Sifuna anaweza kuwa rais wa Kenya siku moja? Na jibu la kweli ni hili. Kwa nini isiwezekane? Kama anaweza kuwasha umati, kama anaweza kusimamia hoja, kama anaweza kuonekana kama sura ya kizazi kipya, basi safari inaweza kuanza polepole na baadaye ikawa kubwa kuliko wengi wanavyodhani.
Some of you, I hear you telling me, "Oh, Sifuna, leave ODM, you go and form another party." We are not leaving ODM. This party belongs to all of us. We have to fight for this party, bwana. Watuue tu kama watatuua, lakini tutakuwa hapo ndani.
Kwa hiyo msimu huu wa siasa za Kenya, jina moja linaendelea kupanda kama wimbo wa ushindi jukwaani. Mimi ndiye Sifuna, sisi ndiyo Sifuna, sauti ya wananchi, nguvu ya kizazi kipya. Na labda, nasema labda tu, katika kelele hizi zote za siasa za Kenya, kuna watu tayari wameanza kuona si slogan tu, bali shujaa aliyezaliwa na kukubaliwa na idadi kubwa ya Wakenya. Je, maoni yako ni yapi?
Katikati ya marisasi hakurudi nyuma, alisimama imara kama mwamba. Kwa sauti ya Baba akasema wazi, haki ya Wakenya haitazimwa. Ni mwana wa Kenya wa kweli, moyo wake ni kwa taifa hili. Tumpe nafasi, tumpe imani, maana anaubeba ujumbe wa mabadiliko. Sifuna, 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 tumaini la vijana na wazee. Sifuna, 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 mimi ndio Sifuna, sauti ya haki na ukweli. Sisi ndio Sifuna. Alisimama na Gen Z bila woga, hakuwasaliti wakati wa dhoruba. Aliwaangalia machoni, akasema, mapambano haya ni ya kesho bora, si maneno matupu ya kampeni, ni moyo unaolia kwa nchi, ni damu ya Kenya inayotiririka kwa kila kijana na kila mzee. Kenya inaita, sauti inaungana kutoka mashambani hadi mijini. Tumpe nafasi, tusonge mbele kwa amani na kwa mshikamano. Sifuna, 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 tumaini la vijana na wazee. Sifuna, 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 mimi ndio Sifuna, sauti ya haki na ukweli. Sisi ndio Sifuna, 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 Kenya yasema Sifuna. Wakati vijana walilia mitaani, yeye alisimama nao, hakukimbia kujificha, alisema, niko pamoja nanyi. Katikati ya marisasi hakutetemeka, alisimama katikati kwa ajili ya Kenya. Anasema ukweli wazi, bila woga, bila hofu. Anabeba ujumbe wa Baba, ujumbe wa haki na amani. Sifuna, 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 tumaini la vijana na wazee.
Kiongozi wa kweli, tupe nafasi tuone mabadiliko. Kenya iwe bora zaidi. Sifuna, Sifuna, tumaini la vijana na wazee. Sifuna, mimi ndio Sifuna, sauti ya haki na ukweli. Sisi ndio Sifuna. Alisimama Sifuna. Alisimama Sifuna. Tumechoka na maneno mengi, tumechoka na maneno mengi, tumechoka. Sifuna, Sifuna, tumechoka. Tumechoka, tumechoka na maneno mengi, tumechoka na maneno mengi, tumechoka, tumechoka, tumechoka.